Mama, achana naye huyu mtoto kichaa na adabu. Mimi sio mpenzi wake.
Ah, lakini usijali mwanangu, ondoa hofu. Mimi mwenyewe mama mtu wa kisasa. Ondoa shaka mwanangu, eh? Wala usijali. Hata hivyo mwenzio yuko ndani anakusubiri. Karibu ndani. Karibu mama ndani, nishakutoa hofu. We njoo ndani mwanangu kipenzi. Karibu mama eh? Karibu, mwenzio yuko ndani. Nimezaa haya mambo mambo ni kipofu kama ugoni. Asante tu mchango wangu.
Sio Kasongo, sio Mkongo, sio putululu ilotoka Kongo. Kimshika mgongo anaongea kimombo, anakwenda Buza, mi nakwenda Kongo. Aiyeye.
Nipe funguo yangu.
Karibu tena nyumbani. Mbona kama hauko sawa? Kuna kitu chochote kinakuumiza?
Nipe funguo yangu.
Unajua ni mwanamke mzuri sana Teda.
Umelijuaje jina langu?
Umesahau jana usiku tumelala wote?
Kwa hiyo
Ulivyolala niliusearch mkoba wako, nikasoma kadi yako, nitaka kujua niko na wewe.
Oho. Kwa hiyo ulivyomaliza kunirekodi, ukaamua ufungue na begi langu, uchukue kadi yangu. Sio?
Sikia, ilikuwa haina haja ya kurekodi chochote pale. Nakumbuka kila kitu kwa sababu umenikaa kwenye akili yangu. Nakumbuka rangi yako, ngozi yako laini na sauti yako nzuri iliyokuwa ikiniambia nisiache. Yaani kwa kifupi nakumbuka kila kitu. Najua siku ile ulikuwa umelewa,
Niache huko, usinishikeshike.
lakini sina imani kuwa haukumbuki chochote. Na kama kweli haukumbuki chochote, hebu niangalie machoni na uniambie kuwa haukumbuki chochote kilichotokea kati yetu.
Moyo kichaka umeficha mengi, machache nikwambie, huenda nkapata fadhali. Thamani ya upendo na tamani wengi, wenzangu na mie, shida yamejaa dosari. Weni jua la asubuhi utokapo naona mwa.